الحمد لله الذي فرض الحج وجعلها ركنا من أركان الإسلام، وقال في الذكر الحكيم: الحج أشهر معلومات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, tumo katika miezi mitukufu, bali tumo katika siku tukufu, bali tumo katika siku maalum. Leo ni siku ya Arafa. Ndugu zetu ambao wamejaaliwa na kubarikiwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala, wapo muda huu wanakwenda katika viwanja vya Arafa kwenda kutekeleza nguzo kuu ya hija ambayo ni Arafa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Akamaanisha kwamba atakayekosa leo asisimame pale kuanzia mchana baada zawal, akakosa kwa namna moja, ikiwa udhuru wa kisheria au si wa kisheria, hakusimama pale, hana hija, itamlazimu kurudi katika mji wake kujipanga na kwenda kutekeleza hija katika mwaka mwingine atakaojaliwa. Na mwaka huu Mwenyezi Mungu Jalla waala ametubariki kwa kutupa neema kubwa, kwa kutuwekea kupatikana kwa sikukuu mbili katika wakati mmoja, kwa sababu siku ya Ijumaa ni sikukuu ya wiki nzima kwa Waislamu kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika siku ya Arafa vile vile ni sikukuu katika sikukuu zetu Waislamu. Siku hizi mbili zimekutana, ni kushabihiana, ni kushabihisha kama vile ambavyo alihiji na akasimama Arafa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni mwezi 9 kwa mwandamo wa Saudi Arabia, ilikuwa ni siku ya Arafa. Siku kama hii Bwana Sallam alisimama katika viwanja vya Arafa na baadaye akatoa ile khutba yake maarufu na maalum iliyojulikana, khutbatul wadai, khutba ya kuaga, na ndani yake akaeleza mambo mengi sana ambao ni ujumbe mzito kwa umma mpaka hii leo tunautumikia. Siku hii ya Arafa ni siku tukufu, na khutba yetu ya leo tutaangalia walau mujaza, walau summary, kwa kifupi tu, faida za siku hii au umuhimu wa siku ya Arafa, namna gani au utukufu wa siku ya Arafa, vipi Mwenyezi Mungu Jalla waala amezungumza, Vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza, na vipi maimamu salafu salih as-sahaba watabiina watabi'i tabiina, namna gani wamefanyia kazi wakatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu katika siku kama hii ya leo. Na kisha utaona namna gani sisi watu wa leo, kwa sababu ya upungufu wa imani zetu, imekuwa ni siku za kukhtilafiana na kujibizana na mijadala na kadhalika, sivyo vile ilivyokuwa kwao, ambao siku ya leo wakijipinda kutwa nzima. Na ilivyokuwa imeandamana na Ijumaa, basi tangu muda huu mpaka baada ya asri maimamu wakikaa pembeni wakimwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni siku ya dua kama tutakavyoona leo. Jana ilikuwa ni at-tarwiya, leo mahujaji muda huu wanaelekea katika viwanja hivi vya Arafa. Miongoni mwa sababu za kuitwa siku hii ni siku ya Arafa ziko nyingi. Alulama alajilla wameelezea sababu nyingi, lakini tutataja mbili kwa sababu ya umuhimu wa wakati. Lazima tuchunge wakati. Sababu moja zinazosemekana ni kwamba siku ya leo imeitwa Arafa kwa sababu ya vile viwanja pale Jibril alayhi salam, ambaye ni mwalimu wa mitume, alipomchukua Nabii Ibrahim mara ya kwanza kabisa kwenda kumuonesha, hapa ndio Mina utafanya kitu kadha, hapa Muzdalifa kitu kadha, na hapa Arafa. Na kila anapoelekezwa Nabii Ibrahim anasema ariftu, Kiarabu manake nimeelewa. Arifta, umefahamu? Ariftu, nimeelewa. Pale pakaitwa jina hilo. Qil wa minhum man yaqul, wengine wanasema kwamba pale pameitwa Arafa kwa sababu Nabii Adam alayhi salam alipoteremshwa na Bibi Hawa walitupwa katika ardhi sehemu tofauti, mmoja Jidda na mmoja sehemu ya India. Wakaanza kutafutana we mpaka wakafika pale wakakutana. Idhan faarafa Adamu Hawa, Nabii Adam akamtambua mkewe Bibi Hawa, na Bibi Hawa akamtambua Nabii Adam. Kwa hivyo wakaonana wakatambuana, pakaitwa Arafa. Waqil, na vile vile kuna kauli nyingine ya kwamba pamesemwa Arafa kwa sababu ni pahala palipoinuka, sehemu ya imeinuka juu, na Waarabu sehemu iliko juu wanaita Arafa, kama ilivyokuja katika Qur'an tukufu, ashabul Araf, Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'an tukufu. Idhan kutuba yetu ya kuzungumzia fadlu yaumi Arafa, siku hii ya Arafa ina umuhimu gani? Muislam ni muhimu sana kujua jambo ili apate kulipa hadhi yake. Wengi wanadharau kwa kutokujua. Tangu mwezi mosi tumezungumza, wakolodharau wakaona kwamba si siku tu hizi. Hapana, si siku tu, ni siku maalum. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, ni hizi. Kwa hiyo ibada zikafanywa, wako waliofunga, na zipo hadithi na yapo maneno ya masahaba ya as-salafu salih, wengine wakafunga, bali wengine wakaona kwamba kwani huku kufunga si sunna tu, kama ilivyo maneno yetu wengi tunavyosema, si sunna tu. Ni kweli ni sunna tu unaposema wewe, lakini sunna ni nini? Ni mwendo wa mtume wako. Sasa Waswahili husema kwamba asiyekujua hakuthamini. Wengi hatujui uzito na utukufu wa hii siku ya Arafa. Siku hii ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusema kwamba kwanza ni siku ambayo imo katika miezi mitukufu. Ile miezi mitukufu ndani yake imo siku ya Arafa. Pili ni siku ambayo imo katika siku tukufu, siku 10 ambazo Allah ameziapia aliposema walfajri wa layalin ashri, ameziapia. Tatu ni siku miongoni mwa siku special maalum, ayamun almalumat, kama Qur'ani inavyosema, liyashhadu manafi'a lahum, waumini wende wakashuhudia mambo yao manufaa yao, wayadhkuru isma Allah, na wamtaje Mwenyezi Mungu fi ayamin ma'lumat, katika siku maalum.
Sasa unaona Muislamu namna gani Mwenyezi Mungu Jalla waala alivyozikusanya fadhaili katika siku kama hii ya siku ya Arafa. Kadhalika ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameiapia aliposema walfajri wa layalin ashri, na maulama wanasema kwamba siku 10 hizi ambazo katika sura hii zimetajwa ni siku hii mojawapo ipo ndani yake. Kadhalika leo ndiyo siku ambayo, siku ya Arafa ndiyo siku ambayo dini imekamilika. Dini imekamilika. Uislamu ni kitu ndani ya box lake, ni kitu kilichokamilika. Mwenyezi Mungu Jalla waala alimfunulia wahi Bwana Mtume sallam tangu mwanzo, akimpa taratibu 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 mpaka mwisho. Imefika siku akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Idhan al-yawm yawmu Arafa, yawmu kamalu din, ni siku ambayo dini imekamilika. Si hivyo tu, ni siku ambayo neema, Uislamu ni neema ndugu zangu. Aliyekuwa Muislamu amshukuru Mwenyezi Mungu, amepewa neema nzuri sana ambayo wengine hawana. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanakunywa mkojo wa ng'ombe, kuna watu wanakula najisi, kuna watu wanaabudu utupu, kuna watu wanaabudu moto, kuna watu wanaabudu masanamu, kuna watu wanaabudu cross, msalaba, mambo ambayo kwamba hayaingia akilini mwanadamu, kitu nakichonga mwenyewe alafu nakiabudu. Lakini Uislamu ni dini ya kimaumbile. Mtu kushakuwa Muislamu, mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Sasa hii neema hii leo ndo siku iliyotimia. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na leo nikatimiza neema zangu kwenu. Na ni siku ya ridha, yaumur ridha, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameturidhia Waislamu na dini yetu. Waraditu lakumul islama dina, Suratul Maida aya 3. Na nikakuridhieni kwamba Uislamu ndiyo dini yenu. Hii ni siku ndugu zangu kubwa mno ambayo haina mfano wake, kiasi kwamba Mayahudi, mmoja katika Wayahudi alikwenda kwa Bwana Mtume sallam, alikwenda kwa Sayyidina Umar afwan, akamwambia kuna aya imeteremka kwenu, kama ingeteremka kwetu aya ile basi tungefanya sikukuu. Hivyo naam. Ya gani? Akamwambia al-yawma akmaltu lakum dina, mpaka aya ya mwisho. Umar akasema nini? Sisi tunajua, arifna, tunajua imeshuka wapi, imeshuka kwa nani, pahala gani, wakati gani na siku gani, tunatambua na tunatambua uzito wake. Kule kujua uzito ndio muhimu Muislamu, na ndio maana tukasema tunazungumza fadhailu yaumi Arafa, fadhila za siku hii ya Arafa, kwa sababu ujue kisha utambue, hapo ndio utapojua na utaweza kutekeleza ile neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kadhalika hii yaumu Arafa ni miongoni mwa ayamu tashriq. Hii ni miongoni mwa ayamu, kama ilivyokuja katika hadithi Imamu Tirmidhi aliposema Mtume amesema yaumu Arafa wa yaumu nahri wa ayamu tashriq iduna ahla alislam. Hizi zote ni idi, ni sikukuu kwetu sisi Waislamu. Yani Mwenyezi Bwana Mtume ameijumlisha pamoja na zile siku ya ayamu tashriq. Sio ayamu tashriq yenyewe, lakini amejumlisha pamoja nayo. Kadhalika siku hii kama tulivyosema mwanzo ndiyo nguzo ya hija, ruknu alhajj, ndio nguzo yenyewe hii. Aliyekuwa leo amekosa kwenda kusimama pale, pengine kaumwa ghafla, pengine kapata matatizo yote yale, gari imechelewa na kadha kadha kadha, basi inambidi aje arudie tena hija yake, hakuna kutoa kafara wala chochote. Kadhalika siku ya leo ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala anatoka na kuambia malaika wake, anasema yaumul mubahala, anasema waangalieni ummati wangu, watu wamejazana pale. Na safari hii nasikia ni kiasi cha watu milioni 2.500. Miaka iliyopita walifika mpaka milioni 3.500, safari hii milioni 2.500, nasemekana hivi idadi kwa sababu ya maradhi na kadhalika imepungua. Lakini pamoja na haya, malaika, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, waja wangu mmeona? Tumewaona, naam naam naam, tumeona. Mwenyezi Mungu Jalla waala anawatambia malaika, undhuru ila ibadi jauni, angalia waja wangu wamekuja, shu'than ghubran, wamekuja hali ya kuwa miguu chini, katika hali ya udhaifu, katika kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu.
Na hii ndugu zangu, vile vile katika umuhimu wake ni siku ya kuachwa huru watu motoni kuliko siku yote nyingine. Ziko siku katika Ramadhani, katika kadha kadha, lakini hii ndiyo siku kubwa kama Mtume sallam alivyosema katika hadithi ya Imam Muslim. Akasema ma min yaumin, hakuna miongoni mwa siku akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abda minan nari, siku ambayo Mwenyezi Mungu anaacha watu wengi sana kutokana na moto, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Subhanallah. Leo kuna watu ambao kwa mambo yao, kwa matendo yao, Mwenyezi Mungu asijalie pamoja na hawa, walifanya makosa ikabidi waingie motoni. Leo Mwenyezi Mungu ana overrule, anageuza, anawasamehe watu kama wale. Na hadithi hii unapoitizama unakuta kwamba leo vile vile katika fadhila zake siku hii ni siku ya dua, yaumu dua, yaumu ad-dua ni siku ambayo kwamba dua zinakubalika, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Malik, Mtume akasema afdalu dua, dua iliyokuwa bora kabisa, duau yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Kisha akasema wa afdalu ma qultu, na lililo bora ninalosema mimi, ana wanabiyuna min qabli, na mitume walitangulia kabla yangu mimi, Adam, Ibrahima, Musa, Isa, maneno bora waliosema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ukiangalia maneno kama haya hapa hujaomba kitu Sheikh. Hizi ni sifa, hii ni tauhid ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah, hapana mola ila wewe Allah, wahdahu, yeye pekee Mwenyezi Mungu, la sharika la, unavua ushirikina na kila kitu. Haya ndiyo maneno bora. Maneno haya ndugu zangu, kila mmoja ayakamate, na kama anaweza akae pahala pembeni peke yake anarudia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, mpaka atakapoweza mwenyewe, mpaka atachoka, mpaka magharibi. Hivi ndivyo waliofanya walio kabla sisi. Ndio maana Mtume akasema kwamba maneno yaliyokuwa bora, maneno yaliyokuwa bora ni haya ambayo mimi nimeyasema Bwana Mtume na waliotangulia kabla ya mimi, ni maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Na dhahiri ya hadithi ni kwamba wanaosamehewa ni wale waliokuwa pale mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, waliokuwa pale katika uwanja ule. Lakini hadithi ni umum, inaenea kwa wote ambao waliokuwa wanaomba na wanaoombewa. Wale wanaoomba wale wako pale, watakwenda pale mchana huu, na wale wanaoombewa kama mimi, wewe, nani nani, kuna mtu anakuombea, basi hadithi inaingia jumla jumla vile vile. Sote Mwenyezi Jalla waala hatengui kwamba huyu kaja huyu hakuja. Hapana, Allah Jalla waala anawaingiza wote katika kukubaliwa dua katika siku hii ya leo. Ndio maana miongoni mwa salafu salih waliopita wema kabla yetu, maimamu siku ya leo walikuwa wengine wakifunga maduka, wakiacha kazi, kama kuna mtu kuna jambo kalifanya baya katika siku mbili tatu zilizopita au mwezi miezi miwili, leo ndo siku analie na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kama kuna mtu pahala kakosea, leo ndo siku anarudi kwa Mungu wake, kwa kuwa leo ndo siku kubwa ya kukubaliwa dua, kama hadithi iliyopita tulivyosema. Ndugu Waislamu, tulivyoumbwa sisi hapo kabla tuliumbwa sote na Mwenyezi Mungu, kisha akatutoa katika migongo ya baba zetu, akatuweka katika uwanja mmoja, uwanja wa Arafa, na kisha akatuuliza alastu rabbikum, mimi si Mungu wenu? Kila mmoja aliyeumbwa, kila kiumbe akajibu bala, ninashuhudia kwamba wewe ni Mungu wangu. Ilikuwa ni siku kama hii, na ilikuwa ni pahala katika uwanja ule ndio sisi sote tulikiri kwa Mwenyezi Mungu. Anaweza mtu akasema kwamba mbona mimi sikumbuki? Kwani unakumbuka siku ulianza kuvishwa nepi? Ile siku ulianza kuvishwa nepi unakumbuka? Maana hiyo kuna watu wanakumbuka. Wewe unakumbuka siku hiyo? Unakumbuka siku ulianza kuota meno? Unakumbuka siku uliyotahiriwa? Wewe unakumbuka siku ambayo umeanza kuwa kinyonyo, mama akasema maziwa yanamuumiza, mpeni kinyonyo? Kumbuki. Mwenyezi Mungu ndo anakumbuka. Anasema katika Qur'an tukufu ya kwamba Mwenyezi Mungu sisi tulichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwamba tutamwabudu toka katika migongo ya baba zetu. Alipouliza alastu birabbikum qalu bala shahidna, tunashuhudia Akasema antaqulu yawm alqiyama, siku ya kiyama nyie msije mkasema inna kunna an hadha ghafilina, mmesahau mimi nilisema hivi. Usije ukasema hivi kabisa. Au taqulu, au kasema innama ashraka abauna, au mkasema kwamba sisi tumekuta wazee wetu wanaabudu masanamu bwana, wanashirikina, tumewafuata. Kwa hivyo hakuna excuse kwamba ilikuwa umekosea. Tangu mapema ulichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu katika uwanja huu wa Arafa. Kadhalika siku ya leo ndugu zangu ni siku ambayo shetani anakuwa mdogo sana. Shetani anampoteza mwanadamu tangu mwanzo wa mwaka, tangu Muharram anampoteza, anampotoa huyu siku moja mtu kazini, mara mtu kaiba, mara mtu kadhulumu, mara kamtuka na mtu, mara kamsengenya mtu, mara kampiga mtu, mara kafanya uadui bure bure. Mwanadamu kila siku anakosea. Ndio tulivyoumbwa, ndio tulivyoumbwa sisi. Tumeumbwa tukosee, lakini ukishakosea taka msamaha. Kukosea ni lazima, kutaka msamaha ni khiari yako. Kwa hiyo ilipokuwa tunakosea, Mwenyezi Mungu Jalla waala akaweka siku hii ya leo ni siku ya kusamehe madhambi yote kwa kila aliyetaka msamaha. Na Mtume anasema kwamba leo ni siku ambayo kwamba shetani anakuwa dhalili. Ma ru'ya shaitanu yawman, hakuna hata siku moja shetani anaonekana huwa fihi asgharu, kwamba anakuwa mdogo, wala adharu wala ahqaru, wala mnyonge, hawi mnyonge wala hawi dhalili, wala aghyadhu minhu fi yaumi Arafa, kuliko siku hii ya siku ya Arafa. Wama dhalika wama dhaka illa lima raa min at-tanazzul rahma, na hafanyi hivi shetani isipokuwa kwa kuona namna gani Mwenyezi Mungu anateremsha rehma kwa waumini. Watu kila wakitaka istighfari wanasamehewa, istighfari wanasamehewa. Allah anateremsha rehma, utafikiri mvua za masika. Watajawuzillahi ani dhunubi al'azam, na Mwenyezi Mungu anapitisha, anafumba macho, anasamehe makosa makubwa makubwa katika siku hii ya leo. Kwa hiyo siku hii shetani anasema ya waila, ole wangu mimi, mwaka mzima nawashughulisha hawa, yule kazini mara sita, yule kaiba, yule kadha kadha kadha. Leo Mwenyezi Mungu anasamehe mara moja. Nimefanya kazi ya bure. Ndio siku hii ya leo shetani analia na kujuta kwa mali ambayo ameyafanya. Na siku ya Arafa, hunna mahallu shahid, sisi tuna hitilafu zetu. Asije mtu akasema kwamba kasema kesho, kasema leo. La, hiyo ni kwako wewe. Mimi nazungumzia fadailu yaumi Arafa, utukufu wa siku ya Arafa. Ukisema kesho umesema wewe, ukisema leo umesema wewe, kwa sababu hapa si pahala pa kuzungumzia ikhtilafu umma. Hapa ni pahala pa alhadi wal irshad, pa kuamrisha watu mambo mema, pa kuwaongoza. Si pahala pa kuzungumza hapa mambo ya hili ndilo hili silo, kwa nini na kuleta dalili, si pahala hapa. Na ukiuliza sasa msimamo wako wewe vipi Abdullah Almundhiry, unasemaje wewe kesho au leo? Nakwambia msimamo wangu mimi unavyoniona nimesimama juu ya mimbar, ndio msimamo wangu, hakuna asiyeona hapa, ndio msimamo wangu. Wako wewe si utajua mwenyewe. Umefuata kesho, umeambiwa na shekhe wako funga kesho. Umefuata leo, umeambiwa na shekhe wako funga leo. Lakini ujue kwamba siku ya kiyama utaulizwa kwa kila ulilolifanya, na utasema kwamba mimi ya Allah nilifunga siku hii ya mwezi 9 wa Saudia kwa sababu niliona TV watu wamesimama. Mimi ibada yangu ilichukua katika TV channel Qanatu Sunna au Qanatu Al-Qur'ani, niliona kule ndo nimechukua. Mwingine atasema mimi nilifundishwa na shekhe wangu fulani bin fulani, ya Allah murabbi ash-shaykhi ndo kanifundisha hivi. Khalas, dini nyepesi kabisa. Dini lifate lile ambalo roho yako inatulia. Maana watu wamekaa mashikio wazi kabisa, sasa tusema nini huyu? Kesho leo sisemi ng'o. Msimamo wako mnauona, nimesimama katika mimbar. Hapa si pahala kuleta ikhtilafu msikitini kwamba yule kadha yule kadha, hapana. Hapa ni pahala pa kuunganisha umma na pa kuwafanya watu wawe wamoja. Siku ya Arafa Bwana Mtume sallam aliunganisha umma akafanya watu wawe wamoja, si siku waliofarikisha umma kama tunavyoona katika siku zetu za leo. Nadhani nimeeleweka wazi kabisa. Kwa hivyo waliofunga leo Wafunge siku ya kiyama watasema, mimi ya Allah, dalili yangu ilikuwa ni TV, dalili yangu ilikuwa ni simu, dalili yangu ilikuwa ni WhatsApp, dalili yangu, atasema nimechukua ilmu huku. Na mwingine atasema mimi nimechukua kadha pahala kadha. Kila mtu atasema, kila mtu ataulizwa. Ibada ni kitu tauqifia, ibada si ya kuchukua pahala popote pale. Ndugu zangu, aangalie mtu anachukua wapi na anachukua kwa dalili gani. Tayib, ndugu zangu, leo ni siku ambayo kwamba watu wanasamehewa dhambi zao nyingi sana. Siku moja, mmoja katika watu wema, Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, alikuwa katika siku kama ya leo pale katika Arafa, akatoka hivi akaona watu chungu nzima, mwisho haoni. Yale macho yako hawezi kuona mwisho. Hii subhanallah. Akawaambia katika wale waliokuwa karibu naye, wale wanafunzi wake, mnaonaje? Araaitum, kwani nyie mnaonaje? Araaitum law anna haulai saru ila rajulin, mnaonaje kwamba watu wote hao watu labda milioni 2 nzima, milioni 500,000 wakaenda kwa mtu mmoja, labda pengine wewe, wakaja kwako, wamekuja nyumbani, watu milioni 2.5 milioni. Kisha fasaluhu daniqa, wakakuomba kitu kidogo sana. Daniqa yani sudusu dirham, ni labda pengine shilingi 1000 tu hivi. Wamekuja watu milioni 2.5 kwako, wanakuomba shilingi 1000. Anasema Al-Fudail, akana yarudduhum, je, atawakatalia? Ukatalii. Watu wakija 10, nasema je, utaka shilingi 1000? Utawapa haraka haraka, kwa sababu 1000 ni nothing, si kitu. Na wale wanafunzi wake wakasema, qalu, wakasema la wallah, hawezi kukatali, atawapa. Qala alimamu akasema, wallahi naapa lilmaghfirati inda Allahi, msamaha wa Mwenyezi Mungu katika siku ya leo, ahwan min ijaba, uko karibu zaidi kuwasamehe, kuwajibu wanaomuomba, min ijabati rajulin bidaniki, kuliko mtu mmoja kuomba shilingi 1000 na watu milioni 2 kuwapa, basi pia ngumu hiyo, kwa sababu atachukua muda atie mfukoni, pengine atoe shilingi 10,000, hesabu moja moja hivi ampe moja. Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Ndugu zangu, nakuhusieni sana siku ya leo watu wazidi kumcha Mwenyezi Mungu, na wale ambao tutafunga au tunafunga au tunaendelea kufunga kesho vile vile, ufunge hali ya kuwa nafsi yako imetumanina kabisa kwamba hii ni siku miongoni mwa siku tukufu na mimi ninafunga, Mwenyezi Mungu atanilipa. Hakadha wallahu tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك إحسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف بنا في مجرد به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.